Isitoe uharibifu, mikono yangu isitoe mauti, mikono yangu isifilisi kazi, mikono yangu isifilisi huduma, mikono yangu isipoteze, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwenye kila kaburi ambalo wameshikilia mikono yangu, kwenye kila kaburi ambalo wameweka chini mikono yangu, wameizika mikono yangu, asubuhi ya leo ninatamkia hilo kaburi. Asubuhi ya leo ninatamkia hiyo mauti iliyokaa katika mikono yangu. Achilia mikono yangu, achilia mikono yangu, achilia mikono yangu, achilia mikono yangu. Isiyo mikono yako, isiyo mikono yako, isiyo mikono yako. Hii mikono itatoa faida, hii mikono italeta furaha, hii mikono itafanya kazi. Ninaondoa kila pepo la uvivu katika hii mikono, ninaondoa kila pepo iliyoshikilia mikono yangu, ninaiondoa nguvu ya giza inayofanya kazi nyuma ya mikono yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achilia mikono yangu, achilia mikono yangu, achilia mikono yangu, achilia mikono yangu. Isiyo mikono yako, isiyo mikono yako, isiyo mikono yako. Hii mikono itafanya kazi ya Mungu, hii mikono itafanya kusudi la Mungu. Rapasa parabashopadia remashetesetea. Mikono yako haitatoa hasara, mikono yako haitatoa mapoza, mikono yako haitaenda katika njia za uharibifu, mikono yako haitakutana na watu wabaya, mikono yako haitakwenda sehemu ambayo inazalisha wengine. Chuma ulete hawezi kuchukua mikono yako, wachawi hawawezi kuchukua mikono yako, waganga hawawezi kuchukua mikono yako, mizimu hawawezi kuchukua mikono yako. Mikono yako inalindwa na Mungu, mikono yako inalindwa na Mungu. Asubuhi ya leo mikono yako ikafanye kazi. Asubuhi ya leo ukalitimize kusudi la Bwana. Asubuhi ya leo simama kama shujaa, usiogope. Jana mikono yako ilitoa hasara, asubuhi ya leo nenda tena kafanye. Asubuhi ya leo itie nguvu mikono yako. Asubuhi ya leo imarishe mikono yako. Ayamanda ya maseteremesha rapako parobadi jebradiasa meshete sepakosa Renaya mandea masa ripoko sotora bashete sibia kopata ya mande jebranea sata. Hatuogopi nguvu zao, hatuogopi maneno yao, hatuogopi namna walivyotufanya jana. Leo tunasimama na nguvu mpya, kwa sababu jana tulikufa lakini tukazikwa. Leo nguvu ya uhisho imetuamsha tena. Tumeuvua utu wa kale, tumevua madeni ya kale, tumevua kila kitu cha kale. Wamebaki na vitu vya kale, hawawezi kutushikilia sisi ambao ni wapya ndani ya Kristo. Tumeketishwa sehemu aliyoketishwa Kristo, tumewekwa sehemu ambapo amewekwa Kristo. Yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndiye tegemeo letu, yeye ndiye kila kitu kwetu. Hilo jina lake ndilo jina tunalopata uzima, katika jina lake ndilo tunalopata uhai. Tumeketishwa juu ya hizo falme zao, tumeketishwa juu ya wachawi wao, tumeketishwa juu ya waganga wao, tumeketishwa juu ya mamlaka zao. Meshata ramandoza jeprata kayasa remande ya masa roposa tayasa rekeda jebraniasa mejabadu brada yana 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 rekeshataya sataya sataya sata. Kuna nguvu nimeipata mpya, kuna vipawa vimeshuka vipya, kuna roho ameingia ndani yangu mpya. Asubuhi ya leo vile vipawa vilivyotekwa mateka nimepewa mimi, kuna ile karama nimepewa mimi, kuna ule uinjilisti nimepewa mimi, kuna ule uhubiri nimepewa mimi, kuna ule unabii nimepewa mimi, kuna ule uchungaji nimepewa mimi. Chochote ambacho kilikuwa mateka, Baba alipoketishwa na mimi nimeketishwa. Amegawa juu yangu leo, amegawa juu yako leo. Amka kama shujaa, usiamke kama mnyonge, kwa sababu vilivyotekwa umerudishiwa ndani yako. Biashara iliyotekwa imerudishwa ndani yako, kazi iliyotekwa imerudishwa ndani yako, watoto waliotekwa wamerudishwa ndani yako, mume aliyetekwa amerudishwa ndani yako, mke aliyetekwa amerudishwa ndani yako.
Uzima tele. Katika huo uzima ndipo kuna ushujaa, katika huo uzima ndipo kuna afya, katika huo uzima ndipo tunasema hosana, hosana, mbarikiwa. Ramande jamazibra ropoko saukatayasa remanda ya bababasa kota rama mama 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 ripa sokataya na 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 ropa kaya mama mama sheta sa ta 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 ropo koto ya sataya ma ramanda ya mama mama. Na hii asubuhi maombi yangu yatasikiwa, na hii asubuhi Mungu anakutia nguvu tena, na hii asubuhi Mungu anakusogeza tena, na hii asubuhi Mungu anakuachilia nguvu mpya tena. Ninasema inuka kama shujaa, tembea kama shujaa. Usiangalie jana umelalaje, usiangalie jana umefanyaje. Leo amka tena. Tupo katika siku nyingine tena, tupo katika siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya saba. Kuna ukamilifu katika siku ya saba, kuna kupumzika katika siku ya saba, kuna shangwe katika siku ya saba. Siku hii ya saba tunaitamkia itakuwa heri. Siku hii ya saba tunaitamkia itakuwa heri. Ikawe heri kwako, ikawe heri kwenye kazi yako, ikawe heri kwa watoto wako. Heri tembee na wewe kwa sababu majira ya Bwana yamefika. Heri tembee na wewe kwa sababu umemaliza siku ya saba. Heri tembee na wewe kwa sababu umeingia siku ya mashangilio. Heri tembee na wewe kwa sababu umeingia siku ya furaha. Heri tembee na wewe kwa sababu umeingia siku ambayo utamrudishia Bwana sifa na utukufu. Utamrudishia Bwana sifa na utukufu. Utamrudishia Bwana sifa na utukufu. Ramasete remasheto jebadobadizabadiaba shete sete kesete remande jetayasa ropokosatayaza remandaya baba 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 baba. Huyu mtu fikra zake zikawaze sawasawa na wewe. Adui asiweze kuziingia na kuziteka. Adui asiweze kuingiza mawazo mengine mapya. Adui asiweze kuingiza mitego katika moyo wake. Katika jina la Yesu ninafunga kila milango ambayo adui anaitumia kuhusu huyu kaka. Ninafunga kila milango ambayo adui anaitumia juu ya huyu dada. Ninafunga kila milango ambayo adui ameitumia kumteka nayo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatuta experience hasara, hatuta experience machozi. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Furaha ya Bwana ndiyo itajaa ndani yangu. Furaha ya Bwana ndiyo itanisogeza hatua nyingine. Furaha ya Bwana ndiyo nitatembea nayo siku ya leo. Nimekataa kutembea kwenye huzuni, nimekataa kutembea kwenye machozi, nimekataa kutembea kwenye kulaumiwa, nimekataa kutembea kwenye hasara. Siku ya leo sitatembea kwenye hasara. Siku ya leo sitapelekwa kwenye hasara. Siku ya leo sitalia. Siku ya leo sitatembea kwenye kilio. Siku ya leo nitatembea katika shangwe. Siku ya leo nitatembea katika furaha, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Inafanya kazi ndani yangu, inatembea na mimi, inaniongoza mimi, inaniongoza mimi. Ninatembea kifua mbele kwa sababu furaha ya Bwana inaniongoza. Furaha ya Bwana inanipa furaha. Furaha ya Bwana inaongeza kicheko. Furaha ya Bwana imeondoa huzuni. Furaha ya Bwana inanikutanisha na watu sahihi. Amka asubuhi ya leo kifua mbele, sema furaha ya Bwana ndio ninatembea nayo leo. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu leo. Furaha ya Bwana inanipa kicheko leo. Adui zangu na watesi wangu wataiona furaha ya Bwana ndani yangu. Adui zangu na watesi wangu watakiona kicheko cha Bwana ndani yangu. Nitafurahi asubuhi ya leo, nitafurahi mchana wa leo, nitafurahi asubuhi ya jioni ya leo. Ninaitabiria siku yangu ni siku ya furaha. Ninaitabiria siku yangu ni siku ya kicheko, kwa sababu adui waliokuwa wamenizingira wanaanguka kwa sababu ya nguvu ya furaha ambayo iko ndani yangu. Sitakubali wala sitaruhusu hasara Hasara, machozi, kilio kiharibu furaha yangu. Sitafungua huo mlango, lakini nitakwenda ofisini nikiwa na furaha ya Bwana. Nitafungua biashara nikiwa na furaha ya Bwana. Nitaenda kwenye shughuli zangu nikiwa na furaha ya Bwana, kwa sababu imejaa ndani yangu, ni utoshelevu ndani yangu, ni kila kitu ndani yangu. Baba, asante kwa sababu umeimarisha furaha yangu. Baba, asante kwa sababu umenipa furaha yako. Aya taramajeba zubrania. Roho wako Mtakatifu ndiye anayefanya kazi ndani yangu. Roho wako Mtakatifu ndiye anayenipa hii furaha. Roho wako Mtakatifu ndiye kila kitu kwangu. Roho wako Mtakatifu ananiongoza. Roho wako Mtakatifu ananifutia machozi. Roho wako Mtakatifu ananiondolea kila aina ya hasara. Roho wako Mtakatifu ndiye anayenitia nguvu. Siku ya leo Baba utafungua ufahamu wangu. Siku ya leo utafungua akili yangu. Siku ya leo utaniongoza. Siku ya leo utanipigania. Siku ya leo utanionyesha njia. Siku ya leo nitaona ukuu wako. Siku ya leo nitasimama katika mwamba wako. Nimejificha hapo. Wanapojaribu kunitafuta, mwamba umenificha. Wanapojaribu kunichunguza, mwamba umenificha. Makosa yanapojaribu kuja, mwamba umenificha. Kwenye podo lako umeniweka. Baba, unaniandaa kwa ajili ya vita. Baba, unaniandaa kwa ajili ya ile vita, na ile vita iliyosimama mbele yangu. Baba, umeniandaa na ule mshale ambao umeniandalia nao, ndio ambao utaangusha hiyo vita, ndio ambao utaangusha hiyo hasara, ndio ambao itaangusha kilichosimama mbele yangu, katika jina la Yesu. Baba, ninarudisha sifa na utukufu kwa sababu siku ya leo nimeona mkono wako. Siku ya leo nimeziona nguvu zako. Siku ya leo ninapigana nikiwa na uhakika ninakwenda kushinda. Siku ya leo ninasimama kifua mbele kwa sababu wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Baba, asante kwa sababu inakwenda kutokea na inakwenda kuwa halisi. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Basi nipende nikukaribishe tena asubuhi ya leo. Tumekuwa na kipindi kizuri cha maombi. Mungu, ninaamini umeomba pamoja na mimi. Ninaamini uko njiani, inawezekana sasa hivi umeshaamka unaelekea kwenye shughuli zako mbalimbali. Kama ni wafanyabiashara sasa hivi unaelekea kwenye biashara yako. Kama ni wafanyakazi unaelekea kwenye kazi yako. Mungu akubariki sana. Asubuhi ya leo ambayo umekuwa ukienda, tembea na hili neno, tembea na haya maombi, usiache kuomba. Ukiwa unatembea omba ndani ya nafsi yako. Ukiwa kazini omba ndani ya nafsi yako. Chochote, popote unapopata muda omba, usikae kimya. Basi fungua na mimi kitabu cha Yohana mlango wa 13 mstari wa 2. Yohana mlango wa 13 mstari wa 2, nitasoma. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Nitarudia tena. Yohana mlango wa 13 mstari wa 2. Biblia inasema, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaenda kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Amen. Biblia yetu inatuambia, title ya somo inasema moyo ulionaswa. Moyo ulionaswa. Moyo ulionaswa ni moyo ambao umewekewa mitego. Ni moyo ambao ulikuwa unatafutwa kwa siku nyingi. Na moyo wowote ulionaswa ni moyo ambao ulikuwa ni thabiti. Kabla ya kunaswa, huo moyo ulikuwa ni thabiti. Na mpaka umechaguliwa huo moyo kunaswa, maana yake kuna sababu nyuma ya kunaswa kwa huo moyo. Kwa mwindaji yoyote, Unakuwa una aina ya wanyama unaowataka. Kama unamtaka sungura, utaweka mitego ya sungura. Na kuna sababu inayokupelekea kwa nini umtake sungura na usimtake simba. Na kwa sababu ya dhamira ambayo iko nyuma yako, aina ya mtego utakaoutengeneza utakuwa moja kwa moja unamlenga sungura na haumlengi simba. Mitego inawezekana ina jina moja mitego, lakini kazi ya mtego wa sungura usifanane na kazi ya mtego wa simba. Na kwa sababu hiyo, simba katika huo mtego unakuwa hauna maana kwake. Inawezekana ukambana lakini usimuumize wala usiweze kumfanya chochote. Na inawezekana ukamtega lakini wewe usiweze kumtumia simba, kwa sababu nia yako ya ndani haikuwa kumkamata simba, nia yako ya ndani ilikuwa kumkamata sungura. Sasa kwa moyo uliotegwa au ulionaswa, Biblia yangu inaniambia walipokuwa katika chakula cha jioni, walipokuwa katika furaha, walipokuwa katika kujipongeza, walipokuwa wamezunguka wanaongea na kupanga mipango, tutafanyaje kuhusu huduma kwa kesho? Tutafanyaje kuhusu namna tutakavyowafungua watu kesho? Tutafanyaje namna ambavyo kesho tutafikia watu wengi zaidi? Walipokuwa katika meza wote, Yesu na wanafunzi wake wanakula na kufurahi, wanakula na kusema asante Mungu kwa kile ambacho umekifanya. Kuna kitu kikatokea. Biblia inasema Ibilisi, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simeon Iskarioti moyo wa kumsaliti. Ibilisi katika furaha hiyo hiyo, katika saiko hiyo hiyo, kuna kitu Ibilisi akakifanya. Ibilisi, Biblia inasema akaachilia moyo kwa Yuda Iskarioti wa kumsaliti Yesu. Swali la kujiuliza, Yuda alikuwa hana moyo? Hapana, Yuda alikuwa na moyo wake. Maana yake mwanadamu ana moyo wake, lakini kuna moyo katika ulimwengu wa roho ambao mwanadamu anapewaga. Ukisoma katika kitabu cha Samuel, wakati Sauli anaapishwa, Biblia inasema Mungu akambadilisha moyo akawa mtu mwingine. Manake kumbe katika ulimwengu wa roho mwanadamu anaweza akabadilishwa moyo. Na mwanadamu akibadilishwa moyo, huyo mwanadamu hubadilika, anakuaga mtu mwingine. Kwa sababu katika Biblia inasemaga, ukisoma katika kitabu cha Mathayo 10 na Zaburi Mithali 4:23 inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndipo zitokazo chemchemu za uzima. Manake kumbe uzima wa mtu upo ndani ya moyo wake. Uzima wa mtu uko ndani ya moyo wake. Kwa hiyo ili adui aweze kusababisha mauti, kitu cha kwanza atadili na moyo wako. Katika ile chemchemu ambapo kuna uzima unatoka, ataanza kuweka vitu vyake ndani ya huo moyo. Na akianza kuweka vitu vyake ndani ya huo moyo, manake atatoa uzima, ataleta vitu vya mauti ndani ya huo moyo. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo anasema hivi, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivu, ushuhuda wa uongo na matukano. Manake hivi vitu ndani ya moyo vinatengenezeka. Manake Yuda Iskariot alipokuwa katikati ya furaha, adui aliangalia katika wanafunzi wote, akaona mlango upo kwa Yuda Iskariot. Na kitu cha kwanza kabla hajamuingia, kitu cha kwanza alidili na moyo wake. Kitu cha kwanza alimbadilisha Yuda moyo wake. Akatoa upendo, akaweka wivu. Akatoa uvumilivu, akaweka tamaa. Akatoa kunyenyekea, akaweka kiburi ndani ya Yuda. Yuda anakula chakula, moyo wake wakati unataka kupokea chakula, kiasi hiko hiko adui naye anaubadilisha moyo wake. Baada ya kula chakula, moyo wa Yuda ukabadilishwa. Yuda akiwa akimwangalia Yesu, anaona hii ni biashara. Wanamtafuta Yesu wakati mimi Yesu ni naye. Mimi sina fedha. Kwa nini nisiende nikamtaja kwa makuhani? Kwa nini nisiende nikamtaja kwa Mafarisayo? Kwamba ninajua sehemu Yesu alipo. Lakini unajiuliza, Yuda anapataje hiyo nguvu? Ni kwa sababu moyo wake umebadilishwa, umeondolewa furaha, umeondolewa upendo. Kuna vitu vimeingiza kama Mathayo anavyosema, mawazo mabaya yameingia, wivu umeingia, ushuhuda wa uongo umeingia, matukano yameingia. Wapendwa, katika sehemu zetu tunazofanya kazi, ukianza kuona watu wanakuwa na wivu na wewe, ujue kwamba moyo wa shetani umeshaingia ndani ya huyo mtu. Unashangaa unafanya kazi, hujawahi kugombana na mtu, lakini kuna watu wanakuchukia. Kwa nini wanakuchukia? Wanakuchukia kwa sababu kuna kitu cha ndani ambacho wao hawana. Lakini hiyo chuki haikuanza tu hivi hivi. Chuki kihalisia haikuwepo ndani yao. Chuki kihalisia hawajazaliwa nayo, lakini mioyo yao imenaswa na adui. Na kwa sababu imenaswa na adui, adui ameanza kupandikiza vitu ambavyo ni mauti ndani ya chemchem zao. Chemchem zao zilikuwa zina furaha, chemchem zao zilikuwa zinatoa upendo, chemchem zao zilikuwa zinatoa kunyenyekea. Sasa hivi adui amepandikiza vitu vingine ndani yao. Biblia inasema katika vitu ambavyo unatakiwa kulinda sana, hautaki kulinda gari lako, hautaki kulinda mali zako, hautaki kulinda chochote ambacho unacho. Unatakiwa kulinda moyo wako, kwa sababu katika moyo kuna uzima wako, katika moyo kuna maisha yako, katika moyo kuna kila kitu unachokitaka hapa duniani. Lakini moyo wako ukibadilishwa, mauti imeingia. Ukitaka kuishi vizuri, tunza moyo wako. Unataka kumpendeza Mungu, tunza moyo wako. Unataka kuishi na wanadamu vizuri, tunza moyo wako. Usipokubali moyo wako usiteswe, usipokubali moyo wako usinaswe, usipokubali moyo wako usitumike vibaya, maisha haya utampendezesha Mungu kila siku. Lakini moyo wowote wenye fitina, moyo wowote wenye wivu, hauwezi ukampendezesha Mungu. Na kwa sababu haumpendezeshi Mungu, kuna mwingine huo moyo unampendezesha. Biblia yangu inaniambia hivi, adui alipokuja, shetani alipokuja, hakutaka kuingia kwenye mkono wa Yuda, hakutaka kuingia kwenye mguu wa Yuda, hakutaka kuingia kwenye kazi za Yuda, hakutaka kuingia kwenye mfuko wa Yuda anaoshika. Adui alitafuta chemchemi ya Yuda iko wapi, akaingia hapo. Adui yuko very strategical, hatafuti kupoteza nguvu zake ovyo ovyo. Anajua nikiingia kwenye kisima cha mtu cha uzima, nina hakika kabisa maisha yake yote nimeyakamata. Adui hakutaka kuingia kwa Yuda kwenye nyumba yake, kwenye afya yake, hakutaka. Anajua mission ambayo anataka kuiaccomplish. Akajua kabisa kama ninamtaka Yesu, Yesu siwezi kumuingia, Yesu siwezi kumbadilisha moyo, lakini kuna mlango kwa Yuda umefunguka. Na kabla sijafanya chochote kwa Yuda, cha kwanza ili Yuda awe upande wangu, lazima nidili na moyo wake. Ukianza kuona watu wanaenda kinyume na wewe, jua kabisa mioyo yao imeshanaswa. Mioyo yao kuna adui ameshaingia. Mioyo yao inafanya kazi pamoja na adui. Mioyo yao inatumika vibaya na adui. Ni kwa sababu gani? Huo moyo umenaswa na wao. Biblia yangu inaniambia wakiwa chakulani, wakiwa katika furaha, ndipo moyo ulipobadilishwa. Kuwa makini sana Mungu anapokusogeza katika mafanikio. Kuwa makini sana Mungu anapokusogeza katika level nyingine. Kama ni mtumishi, Mungu amekusogeza kiutumishi wako. Jana ulikuwa una watu 10, leo una watu 100, kesho kutwa una watu 1000. Kuwa makini sana, moyo wako katika furaha usibadilishwe. Biblia haisemi moyo wa Yuda ulibadilishwa alipotumwa kwenda kuhubiri. Biblia haisemi moyo wa Yuda ulibadilishwa walipokuwa wanaombea watu. Biblia haisemi moyo wa Yuda ulibadilishwa wakiwa wanatembea, lakini walipokuwa chakulani wanakula, walipokuwa chakulani wanafurahi, walipokuwa chakulani wanapeana mipango, walipokuwa chakulani wanapeana hongera, walipokuwa mezani wanasifiana. Katika furaha ndipo moyo wa Yuda ulibadilishwa. Ndugu, ukipandishwa cheo ofisini, kuwa makini na moyo wako. Ukipewa nafasi kwenye jamii, kuwa makini na moyo wako.
Ukipewa nafasi na viongozi ukapandishwa level nyingine, daraja lingine, kuwa makini na moyo wako, kwa sababu moyo hubadilishwaga kipindi cha furaha. Sauli wakati amemiminiwa mafuta, Mungu ndipo alipoubadilisha moyo wake. Alipoambiwa wewe ndiye mfalme wa Israeli, moyo wake ndipo ulipobadilishwa. Haukubadilishwa wakati amekwenda kutafuta punda za baba yake. Haukubadilishwa moyo wa Sauli wakati amekwenda kutafuta mali za baba yake. Haukubadilishwa moyo wa Sauli wakati yupo kwenye shida anahangaika. Haukubadilishwa moyo wake. Pindi alipoambiwa wewe ni mfalme wa Israeli, moyo wake ulibadilishwa na Mungu. Maana yake nini? Mungu hubadilisha kwenye furaha, adui naye hubadilisha kwenye furaha. Kuwa makini kwenye furaha yako, kwenye ongezeko lako, kwenye kupata kwako, moyo wako usinaswe. Mungu anapokupa uzao wa watoto, pale ambapo unasema hey, nilikaa muda mrefu sina watoto, kuwa makini sana na moyo wako usinuke kiburi. Usianze kuona wengine ambao hawana watoto hawafai kwenye jamii. Mungu anapokupa elimu, unapofurahi umeongezeka kwenye elimu yako, kwenu wote hakuna mtu mwenye degree kama wewe, ama masters ama PhD, moyo wako usibadilishwe, kwa sababu adui hujipenyeza kwa siri sana na anatafuta chemchemi yako aweze kukuharibia. Anajua akiharibu chemchemu ya moyo wako, wivu utaingia, kiburi kitaingia, majivuno yataingia, kujiona kutaingia, utaanza kutukana watu, hautawathamini watu. Ni kwa sababu moyo wako umebadilishwa. Ulipokuwa unafurahi kwamba umekuwa boss, ulishindwa kujua unahitaji kumuomba Mungu sana, kunyenyekea sana, ili Mungu aubadilishe moyo wako na sio adui aubadilishe moyo wako, kwa sababu wote wanautafuta moyo wako. Mungu anautafuta moyo wako na adui naye anatafuta moyo wako. Ni bora unaswe moyo wako na Mungu, kwa sababu Mungu atazidisha chemchem ndani yako. Ule uzima utaongezeka ndani yako. Watu watafurahi kukaa kwenye hiyo nafasi. Watu watafurahi wewe kuwa kiongozi wao. Watu watafurahi kufanya kazi na wewe. Watu watafurahi kufanya biashara na wewe, kwa sababu moyo wako umenaswa sehemu sahihi. Umenaswa na Bwana. Mungu ameongeza chemchemu ya uzima ndani yako. Ulikuwa una upendo kidogo, upendo umeongezeka. Ulikuwa una uvumilivu kidogo, uvumilivu umeongezeka. Ulikuwa una hasira kidogo, hasira imeondolewa kabisa. Ni kwa sababu gani? Mungu amezidisha chemchemu ya uzima ndani yako. Lakini moyo wako ukinaswa na adui, kuna vitu vinaingia. Mathayo anavitaja, anasema uzinzi utaingia, uasherati utaingia. Hamjawahi kuona Mungu alipomwezesha huyu mama akapata fedha, akapata kibali machoni pa watu, akaanza kumuona mume wake afai, akaanza kuona yeye na mume wake wakisimama, mume wake anaonekana kama houseboy wake. Hamjawahi kuonaga hii hadithi kwamba mama alipoongezeka kipato kuliko baba, mama alihama nyumba, mama alihama kitanda, mama alihama chumba, akalala na watoto. Akaanza kumuona baba ni mvivu, baba hafanyi kazi, lakini anashindwa kujua miaka yote kabla hajapandishwa, hajapewa furaha, moyo wake haujabadilishwa, yule baba alikuwa anaonekana ni mume mbele yake. Hamjawahi kuonaga wababa wanapopata kazi nzuri, wanapopandishwa cheo, fedha imeongezeka, amejenga nyumba nyingi, amenunua magari, ndipo ambapo anaanza kumsaliti mke wake. Ndipo ambapo roho ya uzinzi inaingia. Unajiuliza imetoka wapi? Swali ni kwamba walipokuwa chakulani, walipokuwa kwenye furaha, adui aliutafuta moyo wa huyo baba. Adui aliubadilisha moyo wa huyo baba. Aliubadilishaje? Aliutoa uzima ule, ile chemchemu ya uzima, akaweka mauti ndani yake, akaweka uzinzi, akaweka uasherati. Baba anaanza kuona huyu mama hafai, lakini amemzalia watoto wanne, watoto watano, watoto sita, amestruggle naye kwenye hizo nyumba zote, kwenye hayo maisha yote. Alipoongezeka kazini kidogo, akapata cheo, akapata biashara nzuri, mama anaonekana hafai tena. Wakisimama baba anasema huyu siwezi kumtambulisha mbele ya marafiki zangu, siwezi kumtambulisha kanisani kwangu. Wakati mnaanza huduma kwenye mabanda ya mabati, huyo mama alikuwa anadeki, anafagia, anasababisha huduma ya Mungu iende mbele, anafunga na kuomba. Mungu amekusogeza, kanisa lako limekuwa kubwa, huyu mama hastahili kusimama mbele za watu na wewe. Ni kwa sababu gani?
Moyo ulikuwa unatafutwa kipindi cha furaha. Kipindi cha mafanikio, moyo ulikuwa unatafutwa. Kuwa makini sana na moyo. Mungu hakukosea aliposema katika vitu vyote linda kwanza moyo wako. Adui kabla hajakuvamia kwanza anadili na moyo wako. Akiupata moyo wako, vitaanza kutoka vitu ambavyo adui anavitaka, na katika hayo matokeo adui anapata nafasi ya kukuharibu. Mungu akikusogeza nafasi, Mungu akikusogeza mbele, usiombe vitu vingine vyote, mwambie Mungu, naomba ulinde moyo wangu, naomba ulinde moyo wangu. Kasome habari ya Sulemani, alikuwa anampendezesha Mungu sana, akaoa wake wengi. Biblia anasema wake 700 na masuria 300. Akaoa, akawa na mali nyingi sana. Biblia inasema alipokuwa mzee, wale wanawake wakaubadilisha moyo wa Suleiman, na yeye akaanza kuabudu miungu yao. Sikiliza, hawakubadilisha mali za Suleiman, hawakuchukua dhahabu za Suleiman, hawakuchukua uhai wa Suleiman, hawakuchukua chochote cha Suleiman. Suleiman alipofika ana kila kitu, ana hekima yote, ana akili zote, ana fahari zote, ana wanawake wote duniani aliowataka. Furaha ilipokuwa imefika kiwango, moyo ukabadilishwa. Moyo ulipobadilishwa, vyote alivyokuwa navyo vilikuwa vina maana. Mungu aliyekuwa anampenda hakumpenda tena, akaanza kupenda miungu mingine. Ni kwa sababu gani? Moyo wa mtu ukibadilishwa, kuna vitu vinaingia ndani ya huyo mtu. Yuda anamaliza chakula, moyo wa Yuda hautamani kukaa na Yesu. Yuda alikuwa akimwangalia Yesu anamwona ni bosi wake. Yuda alikuwa akimwangalia Yesu anamwona ni master wake. Yuda akimwangalia Yesu anamwona ni mwokozi. Yuda akimwangalia Yesu anamwona ni mfalme. Yuda akimwangalia Yesu anamwona ni Mungu ndani yake. Baada ya chakula, Yuda akimwangalia Yesu anaona fedha, anaona vipande 30 vya fedha. Yuda akimwangalia Yesu anaona ametoboa maisha. Yuda akimwangalia Yesu anasema nitamuuza Yesu, lakini Yesu namjua, Yesu atawapiga tu. Kwa hiyo ni bora nipate hizi fedha, alafu pia hawataweza kumkamata Yesu. Yuda akimwangalia Yesu hamuoni tena kama ni Bwana, anaona ni dili hili. Yuda akimwangalia Yesu haoni tena kama ni Mwokozi, anaona kabisa nimejenga nyumba 10, nimenunua magari, nimenunua kila kitu. Yuda moyo wa kumsaliti ukaingia, ni kwa sababu moyo wake umebadilishwa. Wapendwa, moyo wako ukibadilishwa, thamani ya kile ulichokuwa nacho unaondoka. Moyo wako ukibadilishwa, hautathamini mwili wako. Mwili wako ulikuwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, utaanza kuwa ni hekalu la kila mtu. Kwa sababu gani? Utalala na kila mtu, kwa sababu moyo wako umebadilishwa. Leo utakuwa na huyu, kesho utakuwa na yule, kesho kutwa utakuwa na yule. Uchafu utaingia kwa sababu moyo umebadilishwa. Yuda alipokuwa anamwangalia Yesu baada ya chakula, hakuwa anamwaza kama bwana wake, hakuwa anamwaza kama mwalimu wake, alikuwa anawaza fedha ambayo iko ndani ya Yesu. Akimuuza Yesu, akimsaliti Yesu, atapata fedha. Ndio the same wewe. Ukiona hiyo kazi, ukikiona iko cheo, ukioni cheo, unaona namna gani utapiga katika iko cheo. Umepandishwa kuwa mkurugenzi, sio kwamba unafurahia Mungu amekuheshimisha. Kinachokuja ndani yako, mawazo yatakayokuja ndani yako ni namna gani nitaiba katika hiki cheo cha ukurugenzi, namna gani nitapiga fedha katika hiki cheo cha ukurugenzi. Ni kwa sababu gani? Moyo umebadilishwa wakati wa furaha yako. Wakati unapokea ile barua imeandikwa siri, ukaifungua ukaambiwa leo umepandishwa cheo, kuanzia leo ndio mkurugenzi wa hii taasisi. Automatically sekunde ile ile ambayo ulikuwa una furaha, ndipo sekunde ile ile adui alileta uharibifu ndani yako. Haukuwahi kuwaza kuwa na VX kwa kuiba ama kujenga nyumba kwa kuiba, lakini ulipopokea barua moyo wako ukakwambia sasa ndicho kipindi cha kupiga, sasa ndicho kipindi cha kujineemesha. Haukuwahi kuwa mkuu fulani, lakini ulipokuwa katika hiko cheo, sio kwamba furaha imekuja utawatumikia wananchi, sio kwamba furaha imekuja utafanya kazi kwa ajili ya kujenga taifa lako. Kilichokuja kichwani mwako ni namna gani utaiba. Ndipo Mathayo anapoandika moyo wa wivu ukaingia, moyo wa kutamani ukaingia. Ni kwa sababu katika furaha yako Ulishindwa kuelewa, adui naye anailinda. Unaanza kuona tayari kesho umenunua VX. Na kweli ukiingia ofisini utaona hela zote ziko chini yako. Wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Unataka milioni 100, unataka milioni 200, utaweza kuchukua na usionekane kama umeiba ama umechukua kiudhurumati. Utaanza kutengeneza mipango ambayo hiyo mipango ni ya kuchuma fedha. Utaanza kutengeneza vikao hewa, utaanza kutengeneza safari hewa, utaanza kutengeneza project hewa. Katika hizo project utapata na kweli utanunua VX. Alafu utakuja kanisani utasema ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ameniwezesha nimenunua gari. Mpendwa, mpendwa, laiti ungejua sio wewe. Hiyo gari haijatokana na Mungu. Hiyo nyumba haijatokana na Mungu. Hiyo nyumba imetokana na moyo wa usaliti. Yuda, ingekuwa kuna hekalu, alivyopata vipande 30 angeenda kumshukuru Mungu. Akisema, wapendwa, ninamshukuru Mungu ameniwezesha nimepata fedha na nimejenga nyumba. Inawezekana hata angejenga kanisa, nimejenga hekalu kwa hii fedha. Angeenda kumshukuru Mungu. Lakini angalia pesa aliyoipata. Aliipata kwa kumsaliti Yesu, kwa sababu matokeo ya huo moyo wa usaliti ulitokana na shetani. Chanzo chako cha uzima kimeshavurugwa, kimeshabadilishwa, unatoa mauti. Maana yake nyumba utakuja kushukuru kweli Mungu amekuwezesha kujenga nyumba. Utamshukuru Mungu umenunua gari, utamshukuru Mungu umenunua mashamba, utamshukuru Mungu umepata mume. Lakini chanzo cha wewe kupata vyote ni moyo wako wa mauti ulioletwa na adui ndani yako. Uliingizwa moyo wa tamaa, ukaiba fedha, ukanunua gari. Leo unakuja kumshukuru Mungu. Mungu anakusikiliza, anasikitika. Anasema moyo wako haukuwa pamoja na mimi. Moyo wako ulitenda sawa sawa na adui. Na adui naye anasema muone mtu wangu, na anakuja mbele zako anafurahi. Mungu anasema huyu sio wa kwangu. Sikukutajirisha na hizo mali, sikukutajirisha na hizo fedha. Hizo fedha ni chanzo chake sio moyo wa Mungu. Chanzo chake ni moyo wa adui. Adui ndiye alileta hayo mawazo ya kuiba. Adui ndiye alileta hayo mawazo ya kufilisi watu. Adui ndiye alileta mawazo ya kuwadhulumu watu. Adui ndiye alileta utengeneze project hewa. Ni kwa sababu gani? Moyo wako umenaswa na adui. Tuna kina Yuda wengi, kina Iskariot katika dunia leo. Tuna Yuda wengi tunatembea nao makanisani. Imagine, ni kweli huyo mume ni wa kwako? Ni kweli huyo mke ni wa kwako? Hau moyo wa adui wa wivu uliingia. Kuna mama analia, wewe unaenjoy na huyu baba. Unasema andika haraka talaka itoke ili nipate uhalali wa kuolewa na wewe au kukuoa wewe. Ni kweli umetokana na Mungu. Ni kweli hiyo kazi ilitokana na Mungu. Hizo fedha unazozipata zinatokana na Mungu. Moyo wa usaliti. Moyo wa usaliti. Unamsaliti Yesu kwa sababu ya vipande vya fedha. Unamsaliti Yesu kwa sababu ya ndoa. Unamsaliti Yesu kwa sababu ya mali. Unamsaliti Yesu kwa sababu ya umaarufu. Unamsaliti Yesu kwa sababu ya kujenga nyumba. Unamsaliti Yesu kwa sababu ya maisha ya hapa duniani. Mungu anasema badilisha moyo wako. Huo moyo ulionaswa ubadilishe leo. Chemchemu yako usikubali itoe uzinzi, itoe wivu, itoe matukano, itoe kiburi. Usikubali moyo wako utoe hayo, ila moyo wako utoe tunda jema. Moyo wako utoe matunda, chemchemu ya uzima. Uzima utoke ndani yako. Watu wakikuangalia waseme huyu tunamuonea, huyu hajafanya hili. Watu wawe wana uwezo wa kukusimamia, kukusema katika hili mnamuonea, katika hili hajafanya Godfrey, katika hili tunamjua tabia yake. Watu wawe na ujasiri wa kukusimamia na kukutetea. Je, watu wanakuwa na ujasiri wa kukutetea? Unadhani Petro alikuwa na ujasiri wa kumtetea Yuda? Unadhani mitume wengine walikuwa na ujasiri wa kumtetea Yuda alichokifanya? Hawakuwa na ujasiri. Kwa sababu gani? Moyo wa usaliti ulikuwa ndani ya Yuda. Leo hii iko unachokifanya, kuna watu kuna siku hawatakutetea. Watasema ni kweli ni mwizi, watasema ni kweli ana kiburi, watasema ni kweli hafai kuwepo kwenye jamii. Kuna siku tu haya unayoyafanya na haya unayoendelea nayo, kuna siku watu hawataweza kukutetea, watu watakuacha. Yuda ilifika kipindi hakuna mwanafunzi wa Yesu anayemtetea Yuda. Hakuna mwanafunzi wa Yesu anayetaka kuambatana na Yuda. Baada ya usaliti alipata vyote, lakini alipoteza vyote. Biblia inasema akarudisha vile vipande akavitupa mbele yao. Wakasema sisi vina vya nini tena? Baada ya usaliti kuna majuto. Baada ya moyo huu kuingia ndani yako, baadaye kuna majuto.
ambayo utajuta. Wapendwa, kabla tujafika kwenye majuto na kujuta, Mungu akabadilishe moyo wako. Mungu akabadilishe moyo wako usinaswe. Moyo wako usinaswe. Moyo wako usinaswe. Usikubali adui akuletee mawazo mabaya. Usikubali adui akuletee mitego mibaya. Na Mungu kwa kupitia Roho wake Mtakatifu, wakati anakuja ndani yako anakuambia, don't allow it. Usitoe, usifanye. Lakini tunakaza mioyo yetu kuwa migumu. Nataka niombe na mtu mmoja katika hizi dakika mbili zilizobaki. Mungu akusaidie moyo wako usinaswe. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, yeyote ambaye Mungu ananisikiliza asubuhi ya leo na moyo wake upo katika hali ya kwenda kunaswa, Baba ukamwepushe na mitego ya huyu mnasaji. Baba ukamwepushe umoyo wake usije ukanaswa siku ya leo. Asiingie katika mtego wa kunaswa na kubadilishwa moyo wake. Kuna wengine wanaenda kupokea barua za promotion. Kuna wengine biashara zao zinakwenda kukua. Kuna wengine huduma zao zinakuwa. Kuna wengine katika kukufahamu wewe Mungu umewaongeza, wanakujua zaidi. Lakini Baba, katika kila ongezeko ambalo wanaongezeka nalo, Baba walinde na adui wasije wakapata huu moyo wa usaliti, wakakusaliti wewe, kwa sababu mioyo yao itajaa kiburi na wivu na vitu vingine vya vibaya vya adui. Watasogea mbele wakijua wana wewe, lakini hawana wewe. Mioyo yao inaendeshwa na adui. Baba walinde wasije wakanaswa kwa namna yoyote. Baba walinde wasije wakanaswa na adui kwa namna yoyote. Wasiviziwe kwenye ongezeko lao na adui akawakamata. Wasiviziwe kwenye ongezeko lao na adui akajisifia amewaweza. Mioyo yao Baba ikabaki kwako. Mioyo yao ikakuangalie wewe. Mioyo yao ikafanye kazi na wewe. Baba, chemchem zao zisikauke. Chemchemi zao za uzima zisikauke. Zisikauke, zisikauke kwa namna yoyote. Wasikaukiwe Baba katika maisha yao. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Baba, walindwe na wewe, waongozwe na wewe. Asubuhi zao ziongozwe na wewe. Asubuhi zao zilindwe na wewe. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu tutalindwa na wewe asubuhi ya leo na tutaongozwa na wewe asubuhi ya leo. Baba, tulinde tunapoenda makazini, tunapoenda kwenye shughuli zetu. Mkono wako uwe pamoja nasi. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.